Walichokisema, tutakwenda kumwabudu Mungu wetu. Ndio kwa neno lao kwamba watakwenda kumwabudu Mungu wao. Kisoma kile kitabu cha Kutoka 7:16. Watakwenda kumwabudu Mungu wao. Sifa mojawapo ya kanisa ni kumwabudu Mungu wao. Sema amina.
Amen.
Yaani sifa la kanisa la hai lazima lijue namna kumwabudu nani jamani? Mungu wao. Lakini kwenye kitabu cha Yohana 4:23 ukienda kule juu utaona mambo ya Msamaria na vitu mbalimbali nimezungumza, lakini hapa nasema lakini saa inakuja wamwabuduye Mungu katika nini jamani? Katika roho na jamani na kweli. Kuna watu hawamwabudu katika nini jamani? Katika roho na kweli. Lakini tunapaswa kuabudu katika roho na kweli. Wafilipi 3:3. Kuabudu ni ibada.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inasema, maana sisi tu tohara
Maana sisi tu tohara, yaani maana yake tumeokolewa.
tumwabuduo Mungu kwa roho.
Jamani, amina.
Amen. Tumwabuduo Mungu kwa roho.
Tumwabudu Mungu kwa jamani, kwa roho. Na ndio maana tukiwa hapa tunapoanza kuabudu mtu aliye mwenyewe, wala hajapigwa na mtu yoyote, manake Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Jamani, amina.
Amen.
Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, naona watu wanaabudu, wanalia, wanatoa machozi, nifanye nini? Baba, ile sio ya kujifanyisha, ile inakuja automatically unapozama katika roho jamani na kweli, mbingu zinafunguka, na mbingu zikishafunguka Roho Mtakatifu anakuwa kazini.
Amen.
Jamani, amina. Na ndio maana napenda vijana.
Amen.
Naomba tuwapigie makofi vijana wetu. Ongeza makofi mengine. Vijana wana nguvu na wana uwezo wa kumsifu Mungu, na wazee wana namna yao ya kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Yaani kanisa lazima liwe na mchanganyiko ili Mungu afurahie namna ya kumsifu Mungu. Maana kuna wazee, kuna vijana. Sasa vijana mara nyingi ukigeuka kuwa mzee ni hatari. Ndio maana mzee waliimba miaka ya zamani. Sasa viuno vikianza kukamatia, unawachia vijana. Halafu sisi tukiwa kule nyuma, ile nguvu ya Mungu inashukia. Kila aliyoko hapa anajua kumsifu Mungu. Mwambie mwenzako, wewe unajua kumsifu Mungu. Hakuna mtu mwenye sauti mbaya hapa. Bana, ni wewe tu. Yaani kwa namna ya kumsifu Mungu, mtu yote nikimpa mic anaimba. Hata mwenyekiti wa kina mama, Mungu akubariki. Barikiwe sana, uko vizuri. Utawala wako udumu. Pigeni Mungu makofi. Yaani unamsifu Mungu kwa namna ya pekee. Achana mambo ya step, achana mambo ya tuni, haya mambo ya tuni na sauti ni ya hawa. Lakini sisi tunaopokea sauti yote achilia. Imba vile unavyoweza kufanya jamani, kuimba. Jamani, amina.
Amen.
Siku moja mwimbaji mmoja akawa anaongoza watu, anaambia watu naomba sauti hapa waimbe sauti ya tatu, hapa waimbe sauti ya pili, hapa waimbe sauti ya nne, hapa waimbe sauti ya tano. Anaambia sasa mbona mnaharibu sasa tunapotupeleka sisi hatujafanya mazoezi, tunaimba vile Mungu ametujalia. Jamani, sawa sio sawa? Kwa sababu kuna mwingine kama rafiki yangu Alexander anajua kuchangisha hela, lakini ukimwambia swala la kuimbisha pambio tutakesha hapa, ataanza kwenda, lakini akisimama kuchangisha pesa, pigeni Mungu makofi. Lakini yuko mzee wangu sasa, hata kama miaka nyuma hajawahi kuimba sauti ya kwanza, na bezi kule nyuma, lakini ana namna ambavyo anavyotoa bati na mtolea sauti, anaimba. Yaani kila mtu kwa namna yake anavyoweza. Kwa nini tunaabudu? Tunaabudu kwa sababu ni agizo kuu kutoka kwa Mungu. Tunaabudu kwa sababu ni agizo kuu kutoka kwa Mungu, Kutoka 22:4. Yaani swala la kuabudu ni agizo. Na niwaombe wana praise and worship, usije kuabudu hapa kufurahisha nafsi ya mtu. Unakuja hapa kwa sababu ni agizo la jamani la Mungu.
Na niwaombe, yaani kila sababu una wito wa kuabudu, maana sifa inaanzia hapa kushuka wapi jamani? Chini. Na mkijua kwamba nyie mmetengwa kwa kazi maalum ya kuabudu. Na kwa sababu mmetengwa, agizo la kuabudu ni agizo kuu. Mungu asifiwe.
Amen. Kutoka sura 20 mstari wa 2 Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako. Mama Otieno, fungua Zaburi 96 mlango wa 9. Endelea kwanza. Huduma nikusaidia.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nini?
nchi ya Misri,
Katika nchi ya jamani ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila mimi. Usijifanyie sanamu.
Hapo baba ishatoka. Yaani maana yake hatumwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu aliye halali. Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila, na ndio maana ukija kanisani njoo na akili moja ya kumtafuta Mungu. Achana urafiki, mkitoka nje mtakutana. Huwa nasikitika mtaleta urafiki kanisani. Haufai. Hapa tunakuja kutafuta nani? Yaani kila mtu amekumbuka kuja na mzigo wake. Ni sawa sio sawa? Kila mtu ana shida yake. Tafuta Mungu wewe. Kwamba tumeamuriwa tumwabudu Mungu peke yake. Hakuna mwingine anayestahili kwa jamani. Kuabudu.
Zaburi 99,
Zaburi 96. Wangapi wamewahi kusikia sauti? Maana wakati na hapa hapa hatukuwepo. Soma mama tukusikie na sisi.
Zaburi 96 mstari wa 6 Biblia inasema, heshima na adhama ziko mbele
Ndio. Heshima ni azama mbele za jamani.
zake, nguvu na uzuri zimo
Mbele zako. Nguvu na uzuri ziko
katika patakatifu.
katika patakatifu. Bwana asifiwe. Umeona jinsi ambavyo nimeambia some, Otieno hawezi kuimba kwaya. Otieno anaweza kaimba nini? Anaweza kaimba nini jamani? Akahubiri. Lakini mama praise the worship ni mfano. Sasa tumeshasikia sauti yake. Sasa hamwezi kutana wote makorona tupo. Kwa hiyo Mungu anasema yeye anastahili kuabudiwa. Yeye aketie mahali pa jamani. Palipo hakuna mtu mwingine aliyeketi hiyo sifa, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunaposema kuabudu, kwa nini tunaabudu? Tunaabudu kwa sababu ni agazo kuu. Lakini katika kuabudu tunakuta nguvu ya kusifu ndani ya kuabudu. Yaani tunapoabudu tunaikuta nguvu ndani ya kuabudu na kusifu. Yaani wakati mwingine kwenye kusifu magonjwa yanaondoka. Jamani, wangapi wanaamini hilo? Yaani ndani ya kusifu, ndani ya kushandalize, watu wanafunguliwa, watu wanapokea miujiza yao. Kwenye kusifu sifanyi mchezo, waweza kupokea mujibu wako pale pale. Jamani, amen.
Amen.
Yoshua 6 mlango wa 20. Yaani ndani ya sifa kuna nguvu. Ndani ya sifa kuna uzima. Ndani ya sifa kuna kufunguliwa. Ndani ya sifa kuna majibu.
Yoshua sura ya 6 mstari wa 20 Biblia inasema, basi watu wakapiga kelele
Basi watu wakapiga kelele
na makuhani wakazipiga tarumbeta.
na makuhani wakapiga jamani tarumbeta. Hao wazee walioko hapa wameshika matarumbeta, halafu wengine wanafanya jamani, wanapiga kelele.
Hata ikawa hapo watu waliposikia mlio wa mabaragumu,
Hata waliposikia mlio wa baragumu,
hao watu wakapiga kelele
hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana,
kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji
na ule ukuta wa mji ukafanya jamani, ukaanguka chini kwa sababu ya kelele na baragumu.
ukaanguka chini kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akisonga mbele kukabili, wakautoa huo mji.
Haleluya. Maliza. Yaani tunaposifu tunaangusha ngome. Hizi nyimbo tunazoimba pambio hapa, kuna mwana mmoja anafundisha hapa. Sasa walikuja siku moja mtoto mmoja hapa, watu mkamwombea, alipiga kama nenda pata kutoa watoto akaombea, akaombea, wakaimba pambio akamaliza. Sasa yule mama ni wa imani fulani, akisikia wanaimba wanaimba wananena kwa lugha, kumbe yuko pale.
Jana yule mama akiwa Dodoma akanipigia simu. Akasema, "Pastor, ndugu yangu ameparalyze. Yuko Mwanza Ukerewe. Aliporipoti shule kwenda kufundisha akaparalyze. Nimetafuta namba yako nimeipata. Na nimekuwa nikikaa kwa shule nikisema mnaimba mpaka nabarikiwa, imani inanizuia kuja. Sasa kwa zile pambio unavyoimba na kuomba, ninaamini mgonjwa wangu ukiomba atakuwa mzima." Jamani, haleluya. Jana usiku yule mama nikaomba kwa ajili yake, na kesho saa 5 atakuwepo hapa. Pigia Mungu makofi. Yaani kwa jinsi tunavyoimba, kwa jinsi tunavyopiga kelele, kumbe huko tunakozunguka pambio zinatembea, miujiza inatembea, Bwana anafanya, watu wanasikiliza, watu wanainuliwa, na watu wanatendewa muujiza. Jamani, amina. Lakini jana nikapigiwa na mtu mwingine, ni wa imani fulani wa viwango vya juu sana. Kaniambia, mchungaji, kama nao wale mnaotuma posti, mnaita nini? Mnaotuma mahubiri, naomba tuwapigie makofi. Kanipigia yuko Kasulu, kama mchungaji, nateseka mimi, nimezaa mtoto mmoja, lakini naweza nikaamka nikiwa kama nimekufa, na leo panya amefia sebuleni, yani panya kafia sebuleni. Sasa mchungaji, nisikie kuhubiri, naomba uniombee nyumba yako. Niko hapa, niombee nyumba yake kwa Kasulu. Ni mtu mkubwa mkubwa kidogo. Kuna kuchelewa. Kuna kuchelewa. Alafu unajua aliona nini? Walipost kwa kitu bwana fulani, mimi niko naimba hapa mbio hapa kabisa. Wakati naimba hapa watu wakawa wanashangaa na wapiga picha wana namna fulani. Ukiwa unanena kwa lugha wanakuelekezea chombo. Kwa hiyo waliwaelekezea watu fulani vyombo hapa. Halafu kawa wanashangaza wakanaelekeza kwangu niko na kubujika. Yule mama akapokea kitu. Ndani ya sifa kuna uzima. Ndani ya sifa kuna kufunguliwa. Ndani ya sifa kuna kupokea majibu. Ndani ya sifa Mungu anabadilisha mwelekeo. Jamani, amina. Lakini pia kusifu kunaangusha maadui au kufukuza maadui. Na ndio maana unakuta hapa kama una mambo ya uchawi uchawi, vijana wangu msio mnaogopa kuimba nyimbo anaweza muanua Yesu. Tukisema chekecha wachawi wanapata shida kweli. Jamani, amina. Mtu anasema mchungaji, waambie vijana wako bwana, wasio tuimba chekecha chekecha wachawi. Nikamwambia sana kuhusu nini kama wewe si mchawi? Jamaa, mzee Giza, mzee nani? Mzee Fusi, mtu anifuata. Mwambie vijana wako wasio chekecha wachawi. Nikamwambia sasa kama wewe sio mchawi, inakuhusu nini? Wewe na wewe ingia tu chekecha chekecha. Ila kama na wewe ni mchawi utachekechwa mpaka asubuhi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wacha vijana wachekeche, na sisi kusifu na kuabudu tunaangusha maadui wa shetani. Tunapoimba maadui zote wanaanguka. Jamani, amina. Jamani, amina. Chekecha umbea, chekecha ndio hivyo. Sipo hiyo. Wala msiokuwa na kazi. Unajua wapiga umbea hawana kazi. Yaani kama unafungua duka watu wanaingia haraka haraka, huna muda wa kupiga nini? Umbea. Na niwaambie kitu kimoja, wangapi wana simu? Mwenye simu ainue hivi. Hii simu, inua simu. Hata kama ni sawa, usiogope, inua tu simu yako. Ni simu hii inaitwa simu. Hii simu kuna watu mtatoa hesabu mbele za Mungu. Mnazitumia wengine kwa ajili ya umbea. Zitumie kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana mimi hawa waimba sifa wanaelewa, mimi siwezi kulala usiku bila kusikiza wimbo. Kwa nini nimefanya hivyo? Sitaki kichwa changu kuingiza upuuzi, nataka kuingiza sifa ndani ya moyo wangu. Yaani weka nyimbo zako huku nje. Humu kwenye nyimbo na imani, kama na nyimbo chache kwenye simu hii na nyimbo 2000.
Na mke wangu ni shahidi, sina muda. Yaani nikishamaliza masuala ya ujenzi nikamaliza, nikifika nyumbani mzee Fuse, mimi simu yangu inalala kwenye sikio. Nasogeza mbali kidogo tu kwa watano sema, lakini inaimba pambio mpaka asubuhi. Sasa hicho kichwa hakiwezi kukaa umbea kwa sababu unakuta kimekaa tu mambo ya nyimbo nyimbo tu mbalimbali. Lakini kuna wengine mpendwa, hata hizo simu hazimwabudu Mungu, zimejaa Bob Marley, zimejaa Koffi Olomide, zimejaa vitu mbalimbali. Na kama unabisha mkaburi. Hawana muda wa kusifu. Hawana muda na Mungu aliye hai. Mungu amekupa simu kubwa, Mungu amekupa simu ndogo. Acha mambo mengine ya dunia, tangaza Yesu kupitia simu yako. Mwambie Yesu naweza. Msifu Mungu kupitia simu yako. Mwambie Mungu, imba nyimbo zenye maana, nyimbo zenye utukufu. Acha nyimbo za kuku kapanda baiskeli, kuku kapanda maigizo. Wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka, unakwenda mbinguni. Mungu amekuita, Mungu amekuokoa. Huna kazi nyingine duniani ni ya kumwakilisha Yesu aliye mbinguni katika sifa. Tunamwona Mungu akifanya jambo jipya, tunamwona Mungu akitenda. Na ndio maana mimi kwenye magari, panda magari haya hata duniani, unajitahidi kutembea na headphone, maana kwenye mabasi wanaweka nyimbo za nini? Si zipo jamani? Kwa hiyo naweka headphone kwa masikio, nasikiliza nyimbo ambazo zinaeleweka. Lakini wako wapendwa hapo, lakini hapa hawapo. Akiimba Diamond hapa, nasema tunacheza. Na Diamond alipokuja hapa, nasikitika, kusikitika sana, kuna watu mlienda. Na ndio maana kwa sherehe Mungu awatie nguvu. Washirika wangu mwelewa wangu Diamond, amuelewe Muhando, unasikia tu Kigoma ni watu yule tu, haelewi. Jamani, amina. Hainifurahisha binti mmoja sasa kumtaja hapa. Nenda kwenye safari kwa muziki wa dunia akasimama. Ukumbi mzima wako. Twende mbele sasa, siendi mpaka mbadilishe simu. Jamani, kwa sawa kwa sawa. Aligoma, walimshambulia akagoma. Alafu na mimi nilikuwa nimekaa mbele yangu namkazia macho. Walipobadilisha muziki, akaona mimi nimo naye akainuka. Lakini wako mabinti zangu hapa, Mungu anawaona. Siku ya sherehe ni nusu mpagani. Moyo wa sifa unafanya pendo unapotea. Pambanua mambo. Mwambie mwenzako pambanua mambo. Mwambie wewe umekuwa. Lakini naweza kusoma Nyakati 2:22. Aina ya kusifu, nataka nipitie kwa haraka. Aina ya kusifu, maana kuna watu hapa mnawapa tabu watu. Mwambie mwenzako usimpe tabu mwenzio wakati wa kusifu. Kuna watu wana mapokeo. Wanapoona vijana wangu wanaruka hapa wanasikia hawana kiasi. Jamani, wapo hawapo? Utasikia mtu naye hana kiasi, maana ndio tukumbe huko. Sasa hapa tatu angalia aina za kusifu. Kusifu kwa namba moja ni kusimama. Zaburi 135:1-2. Kusifu kwa kusimama. Ni mbaya kusifu kwa umekaa. Maana yake nini? Tunaposifu wewe umekaa wakati wewe sio mgonjwa wa shida, maana yake tunakusifu wewe. Yaani kama wewe sio mgonjwa ni mzima, yaani kwa neema Mungu, Mungu amekupa miguu, amekupa mikono, amekupa uzima, kila kitu. Tunaposema tusimame tumsifu Mungu, hawajatuba hawa hapa, ni agizo la Mungu. Unapobaki umekaa kwenye kiti, maana yake tunafanya jamani, tunakuabudu wewe. Tuna mtu na sifa amepata, haelewi chochote. Unajiuliza ile mkuja kusali, mkuja kutembea.
Zaburi 135 mstari wa kwanza Biblia inasema, Haleluya, lisifuni jina la Bwana, enyi watumishi wa Bwana,
Lisifuni jina la Bwana enyi watumishi wa Bwana.
ninyi msimamao nyumbani mwa Bwana, msimamao
Ninyi mfanye pema msimamao nyumbani mwa Bwana.
Bwana, nyuani mwa nyumba ya Mungu wenu.
Yaani nyinyi mnaosimama nyumbani mwa Bwana. Mwalimu, umeelewa? Kama kule shuleni unafundisha wanafunzi umekaa chini, si ndio mwalimu? Unakaa chini wakati kufundisha.
Dakika 40 amesimama huyu mama. Kusifu na kuabudu tunasimama saa ngapi jamani hapa? Tusemeni ukweli, tunasimama kama saa ngapi jamani? Yaani akizidi sana dakika 15. Lakini unashangaa mtu darasani kufundisha tatu, anapokea mshahara, anasimama dakika ngapi jamani? 40. Lakini kanisani ambapo umepewa uzima na uhai, anaenda dakika mbili ikiisha, unaona fanya penda, anakaa chini. Sasa Biblia inasema katika nyumba ya Bwana wanaotoka kumsifu Mungu, wanaofanya tukafanya jamani, wasimame. Na wale ambao Mungu amewajalia watoto, tuwapige makofi kwenye watoto. Weka mgongo mtoto, weka mtoto mgongoni, shughuli imeanza. Sio muda wote matangazo mtoto akunyonyesha. Halafu wakati wa sifa tunamwamsha mtoto mnyonyeshe. Mungu anakuona. Maana mtoto mwenyewe mpata wakati wa sifa. Na wale wajawazito wakati wa kusifu naona anakwenda nje anapunga pepo hivi. Utakuja kuzaa mtoto unajua atapunga pambio. Jamani, amina. Wewe na mimba yako unaposifu mtoto wa tumboni na wewe mnaungana wote kumsifu Mungu hai. Kama unatema mate, njoo na kidumu chako, nani asijua kama na mimba. Unasifu Mungu, unatema pembeni, maisha yanaendelea. Jamani, amina. Na kufundisha namna ya kumheshimu Mungu, namna ya kumsifu Mungu aliyekupa utoto, aliyekupa uzima, aliyekupa kubeba mimba, huyo ndiye Mungu atakaye kusifiwa. Sasa wakati wa kusifu, nashukuru Mungu sasa hivi ujinga huu. Eti zamani watu wa mimba eti wanakwenda na mikeka kule nyumba wanatandaza wanalala. Mimi wananijua hata wakati nilikuwa shemasi, niliwahi kusanya mikeka yote nikafungia ndani. Alafu wakaitafuta mikeka ya mama wajawazito wakae chini, wanyoshe miguu walale. Hawakujua nani kaficha. Mama mchungaji akanifuata, mchungaji, mwanangu wewe mkeka mzee nimefungia kule. Nikabona mama wajawazito kule wanalala wanapiga umbea. Niamua kuifungia. Akasema mwanangu nakushukuru usitoe. Mama akaungana na mimi. Tunamshukuru Mungu kule ile intake kule ya kupiga umbea haipo. Naomba tumpigie Mungu makofi. Yaani kusifu na kwako. Niwaombe sana wamama wenye watoto wazuri, waangalia tempo mmewazaa, na sisi tunajivunia kuwa na watoto wazuri. Wafundisheni namna ya kumheshimu Mungu, wafundisheni namna ya kumwabudu Mungu, wafundisheni namna ya kunyenyekea mbele za Mungu, wafundisheni namna ya kumtii Mungu. Mtoto anapokuwa unarukaruka yule mwanae na anafanya kwenda. Na ndio maana hao watoto wenu wengine kina Gilali kina nani wakienda nyumbani wanaimbaga nyimbo za kanisa. Ni kweli sio kweli? Akiwa hapa, yani nyimbo ya Adonai kila kanisa lote tulijua. Inatakiwa hapa nyimbo za wokovu hizi. Hizi nyimbo za wokovu hizi. Kanisa nzima tufanye pendo. Tuziakini. Mtu anatoka FPC ameolewa, halafu anahamia labda Mwanza, halafu anasema wewe ni FPC, watu wanafika sema haya mama utatufundisha nyimbo za wokovu. Anakwambia sijui hata kamoja. Wako hapa. Wako hapa. Nikisimama mtu mmoja baba ni nani? Nitafute wimbo fulani huko na bangapi tupate faraja kwa nani? Hata waimba sifa wachache. Cha kutumaini sina. Wewe na mangapi? Hiyo ni dhambi kumwambia mtu majibu. Haleluya. Nimesikia namba 9, namba 9. Haleluya. Hapa nikiambia kwamba kuna wimbo unaosema milima na mabonde. Wimbo gani ule? Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Debora cha kutema kainama chini kakulia kwa idini. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Mama Alexander hayupo. Nikitazama vile wewe Mungu ulivyompeleka kamanda mpiga bezi Mama akakwambia. Yaani namna ambavyo umejiwekea kuipenda kanisa lako. Penda nyimbo za kuabudu, penda nyimbo za wokovu. Jamani, haleluya. Yaani kinywa chako kijae nini? Sifa za kumpa Mungu utukufu wake. Lakini namba tatu, namba mbili, kuinua mikono. Zaburi 134 mlango wa pili. Kusifu kwa kuinua mikono. Inua mikono yako. Hii mikono Mungu amekupa Mungu. Wengine hawana mikono, lakini kwa neema Mungu umepewa mikono. Wengine wamekatika mikono kwa sababu ya ajali ya magari. Wengine ndivyo waliozaliwa, lakini kwa neema Mungu umepewa mikono. Itumie mikono kumsifu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Usilegeze mikono kwenye kumpa Mungu utukufu. Hiyo mikono umepewa na Mungu aliye hai. Soma baba hapo.
Zaburi 134 mstari wa 2 Biblia inasema, painulieni patakatifu mikono yenu
Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana.
na kumhimidi Bwana.
Mikono yenu itumike kumsifu Mungu, isitumike kupiga watoto makofi. Wamama wengine wakali mpaka unajiuliza mtoto alimpata kwa bahati mbaya. Mikono hailali njaa bila kupiga mtoto. Mungu anawaona. Yaani mpaka mtoto wako yule mzaa na miaka 20 ana alama ya mikono yako. Anakwambia mama, anasema babu, babu, mama alinipiga hapa, yaani mikono imekaa hivi. Na Mungu aliyosaidia watoto hawasahau. Lakini kumsifu Mungu, unakuta mtu yuko kanisani yuko namna hii. Inua mikono maskini. Haelewi maskini. Hapo unakuta amekaa kwenye ibada yuko kama vile amefiwa yuko hivi. Ibada mwanzo mpaka nini? Hakuna la kumfurahisha. Na kama yatima yuko. Biblia inasema Mungu ni yatima na wajane. Mfurahieni Bwana. Yaani kuna mtu mwingine amefurahi hujui, hajafurahi hujui. Ukimpa zawadi hajui hata asante, ni miliki yake. Yaani chochote vile alivyo. Na wanaume Mungu awatie nguvu. Ukiona mwanamke ambaye hana shukrani, vumilia hivyo hivyo. Maana hata kwa Mungu hana shukrani. Sasa kwako atafanya shukrani. Mwambie mwenzako furahi mbele za Bwana. Mwambie maisha ni yale yale. Mwambie furahi mbele za Bwana. Mshike mkono, mwambie mwenzako furahi mbele za Bwana. Mwambie maisha ni yale yale. Wa kusafirisha mzigo, alafu na magari mengi. Unafahamu kama hivyo? Mimi nimewahi kuwa dalali. Mama mmoja karibu na magari 6 hapo katikati ya mbuga za wanyama. Alafu akaniambia nitafutie magari ya kufaulisha. Alafu akaniambia kila gari moja kufaulisha ni milioni 1. Akanitumia hela yangu milioni 6. Alafu akatokea Mchina hajui hela ya Tanzania. Akaniambia kila gari laki mbili mbili. Mchina hajui hela laki mbili mbili mbili, nikamlipa hapo hapo cash money pa pa pa. Magari laki mbili mbili shilingi ngapi? Milioni 1 ngapi? Kutoa milioni 6 na baki shilingi ngapi? Alafu unachoma mshtaki miaka 10, mimi naingiza milioni 4 kwa siku moja. Alafu na kama nimenunua gari hata kujiuliza Freemason umechanganyikiwa ni? Lecture anakwenda kulecture, yani anafundisha masaa mangapi? Masaa mawili. Analipwa shilingi ngapi? Milioni masaa mangapi? Masaa mawili. Unauza mihogo miaka 14. Alafu unapokea milioni 1. Unasema ni moroko, hujalogwa. Hiyo ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kusifu na kuabudu, inua mikono yako. Mwambie Mungu asante kwa neema uliyonipa, asante kwa uwepo wako. Lakini pia jambo lingine, kupiga makofi. Kuinama na kupiga magoti. Hawezi kuandika. Zaburi 95 mlango wa 6, tutakwenda hapo. Lakini jambo lingine, kucheza mbele za Bwana. Swala la kucheza ni agizo la Biblia. Wangapi wanapenda kucheza? Na mtu yani anaitwa mstaarabu anakwenda hivi tu. Kamaliza. Hamjawahi kuona? Tunaimba yupo.
Lakini siku akienda leba anainua mguu. Shikamoo nesi. Shikamoo nesi. Nesi mwenyewe ana miaka 18. Shikamoo. Alafu ana miaka 30. Kibao. Nibeba mama moja kwenye gari. Kama majikazi na wewe. Mchungaji. Nilipofikisha sasa kama nesi chukua. Nesi shikamoo. Kaangalia nesi. Kadogo tu, alafu mama mtu mzima. Ila kanisani unatikisa nini? Unatikisa kwenda hivi. Ndio kamaliza. Hata wapige solo namna gani? Keka anabadilisha na bezi. Anamaliza nyuzi zote yuko namna hii. Siku ile amefurahi kabisa na anakwenda hivi ndio kafurahi sasa. Lakini siku akasema mwizi! Unaona huyo huyo. Waliniibia simu hapa. Watu wakujua kama mimi najua kukimbia. Niliruka ile shimo, nilikuja kugundua kuna shimo baada ya kurudi. Lakini walichukua simu ya 200,000, nikapata simu ya 500,000. Nilikuwa namtumikia Mungu kwenye mkutano. Sema amen. Lakini pia kuna kumsifu kwa kicheko. Mungu anakufurahisha. Mungu amekutendea. Mungu amefanya yale yasiyofanya penda, yasiyowezekana. Na ndiyo maana wanaambia binti zangu, umevumilia kwa miaka mingi, umejitunza, halafu umeolewa, usikasirike siku ya jamani ya harusi, furahi kwa sababu Bwana amekupa nini jamani? Kicheko. Hata kama kuna watu walikuumiza, kuna watu walifanya moja mbili tatu, usiishi kwenye maumivu, ishi kwenye furaha ya leo. Usiishi kwenye maumivu ya zamani. Ndio nani umeelewa? Ishi kwenye furaha ya leo, ya zamani hayana faida. Jamani, amina. Ya zamani hayana nini? Hayana faida. Ishi kwenye furaha ya nini? Ya leo. Mwalimu Piana, ishi kwenye furaha ya leo. Umepiga vizuri, umepiga wigi mwanangu, Mungu akubariki. Umepiga na miwani. Ishi kwenye furaha ya leo. Vaa vizuri kabla hujafa. Ukivaa vizuri, furahia leo maisha. Yaani kuna watu wanatafuta na wewe hata kuvaa kiatu kizuri huwezi. Vaa vizuri, njoo msifu Mungu. Jipambe. Kija hapa. Rafiki ukiwa mke, mtengeneze vizuri. Kuna wanaume wengine wasafi, wanawake wachafu. Furahia kicheko. Kicheko kinafurahia familia nzima. Watu wanafurahia maisha. Kuta mama msafi, baba msafi, vitoto vichafu. Yaani kamvalisha ile nepi limechomoka huko, ile chote mbele hivi. Unasikia anamwambia, mama fulani bebe mtoto. Bebaga mwenyewe uchafu mwenyewe. Yaani kicheko huwa kinafurahisha familia. Yaani kama Galea Temple hapa, yaani wote tuna kicheko. Mwangalie mwenzako, sio amependeza. Hebu mwangalie mwenzako, amependeza hajapendeza? Mshike mkono. Jamani, dini hii ninajua, wakati naingia dini hii, 60% walikuwa wanavaa kanda mbili. Hii ya Mafiga. Mimi naingia hapa 60% wanavaa nini? Sasa hivi kichungulia hakuna kanda mbili. Kama imeingia ni kwa bahati mbaya. Mungu ametupa nini? Kicheko. Mzee Fuse, maisha ndio haya haya. Yaani hakuna mbingu itakayofunga. Mimi naambiaga watu kula chakula kabla maisha hayajatokea. Ndio maana mwenzako mimi sina taabu sana. Mmoja akajichanganya na kula chakula aina gani? Maharage ya nini? Samaki. Kama kuna samaki mkubwa na mdogo, ambaye anataka mkubwa. Wadogo wapo mpaka mtaani. Yaani kicheko. Furahia maisha.
Inua kanga, sema kanga ya zamani, mwembe tayari. Weka kicheko mapema. Jamani, amina. Hebu inua mkono, sema amina. Sema amina. Wana Galilaya tuona furaha kicheko. Bwana ametujilia, Bwana ametendea. Usichukie mtu. Wiki iliyopita nimetembelea kijana wangu fulani. Naomba jamani, mabachela wangu wote 70% maisha yao mazuri kwa kweli. Kwa mafia. Naomba tuwapigie makofi. Nilikuwa napita nafanya operation kupitia vijana. Yaani vijana kwanza wanajua kutandika vitanda, halafu pili wanajua kupangilia vitu ndani, halafu tatu wana majiko ya mchina. Zamani haikuwepo, au nakosea mzee? Haikuwepo. Yaani naomba tuwapigie makofi vijana wa kiume wote. Yaani wako vizuri. Na kwa sababu hiyo tunataka kicheko. Wewe kijana ambao una jiko la mchina, usitusumbue, na nikija kwako usinipeleke kwa mwantilie. Nataka nile ugali ambao umepika wewe, ili tushiriki kicheko pamoja. Anacheka jamaa ameshavuka. Inaitwa operation. Na kwa mabinti wote na mama tutapita. Unasema sija, tutapita. Naweza kuwa unaozesha mtu ambaye kupika ugali, alafu kicheko ikapotea baada ya ndoa. Hiyo ipo haipo? Unashangaa binti na kijana alikuwa mchangamfu, alikuwa msafi, ghafla kicheko kimefanya tena kimepotea. Nini kaingia? Kila akipika ugali ni madubwana na matumbo. Furahia, mwambie mwenzako furahia kicheko na familia. Mwambie mwenzako furahia kicheko na familia. Sema familia. Sema familia. Mwambie furahia nao. Mnapoimba zile nyimbo za jioni, watoto wenu Bwana Mzee Mpalala, yule mwinjilisti na yule mtume nani yule nani? Yule mtume wa mwisho, halafu na yule nabii wa mafunuo wa kwanza yule. Mnakaa pale kwenye meza mnaimba, yani watoto wanajisikia furaha, kicheko. Sio watoto wanaingia kwenye meza, baba kama askari magereza, mama ndio sema amekunja ndita. Watoto wanaanza kwa umeimba pambio gani? Lakini jambo lingine, kusifu ni kumfurahia Bwana. Kumbukumbu 12, 11, 12. Na kicheko ni Zaburi 126 mlango wa pili. Nenda kumaliza. Lakini kusifu ni shangwe. Kama alivyoimba Mwampalala hapa. Shangwe, unashangilia, unafurahia. Mama Obedi, hebu nipungie mkono, unanibariki sana unapotikisa kichwa. Pigeni makofi. Yaani kichwa ndio maana Mungu kaweka kichwa, kaweka shingo, ndani ya shingo kaweka springi. Usijali kama ni fupi kama ya kwangu, lakini springi zipo. Hujawahi kuona shingo na kichwa vinakamatana hivi. Ujue huo ni ugonjwa. Jamani, vikamatana hivi na kwenda tu mzima mzima hivi hivi. Lakini alafu Mungu akashusha, akaweka huku, akaweka huku chini. Na ndio maana ukuta wanakaa namna hii, namna hii. Hivi. Alafu yaani natamani. Sijajaliwa wale wanafanya hivi. Natamani kweli sana, huwa najaribu inagoma. Lakini yuko mama nani yule wa Adonai? Mama Heze. Mama Heze upo? Pungie mkono. Usiache huduma hiyo. Hapa sio Biharu, hapa ni Galilaya Temple. Suka nywele ziende hewani. Ukifanya hivyo, ukizurusha hewani, kanisa linabubujika. Haleluya! Yaani kila kitu Mungu alikiweka utukufu. Na ndio maana Biblia inasema wanawake wasinyoe nywele kwa utukufu wa mwanaume na nani? Na Mungu. Ni mwiko mwanamke kunyoa kipara. Sio mimi, ni maandiko. Kwa nini wote tukinyoa vipara tunaonekana wanaume? Kwa hiyo tukicheza hakuna burudiko na namna hii. Mnaiga mitindo ya dunia, unakuta mwanamke ananyoa kipara. Hey. Nyumba wanaishi wanaume. Mmoja akasema Kusuka ni dhambi, ila kunyoa denge sio dhambi. Unakuta mama amekataa kusuka ila amenyoa denge limekaa hivi. Umekuta limekaa hivi. Huko magharibi nimekuta wanakataa kusuka ila wanyoa nini? Na denge kwa Biblia imeandikwa ni mbaya. Jamani, amina. Kwa lazima piga vigelegele, piga shangwe, lakini pia kusifu ni kupiga nderemo na vigelegele. Ndio maana mama kama mama kigelegele. Kusifu ni kupiga kelele. Wakati unahitaji kupiga kelele, Zaburi 33 mlango wa kwanza. Kusifu ni kupaza sauti. Isaya 12 mlango wa 6, unapaza sauti. Yaani kusifu, yaani kama uko umejaa sifa. Kuna wakati miaka ya zamani mwanangu Shiba anajua, nilikuwa nachukua vitoto vyangu vyote, tunaenda sebuleni, nafungulia sabufu, tunaanza kumsifu Mungu. Wananielewa watoto wangu, tunaingia mbele ya kumsifu Mungu na sabufa yangu. Mimi nilikuwa na sabufa tatu: sabufa ya sebuleni, sabufa ya chumbani kwangu, sabufa ya chumbani. Nikiona nimewakera watu, naenda kujifungia kwenye chumba kingine. Nitafungulia nyimbo nazozitaka mpaka asubuhi. Kusifu. Wazoeshe watoto, hata wanapoona TV inapiga Bob Marley wanafanyaje? Wanazima. Nakuta nyimbo za manyumba mengine wapendwa katika Bwana wanaimba kina nani wale? Kina Gwazima. Eti kama mwalimu naishi mbinguni wakati nafahamu kabisa. Nyimbo kwenye TV, yaani mtoto akiona kitu anazima. Baba mbaya ile, baba mbaya ile. Huwa anaumia hapo na vitoto vidogo vinakata vinacheza ujinga ujinga. Mama mmoja alikuwa anamsemaja kwa shule moja, kukawa na mashindano mahali fulani, wamechukua watu wa shule. Yule mama ni mlokole, anapita pale, wanakuta kwenye mashindano ya Vodacom, mtoto wake wa kike amefunga kanga kiunoni, yuko anarudi. Yule mama alichanganyikiwa pale pale. Akamfuata pale pale, akachukua mtoto wake na shule akamhamisha. Mtoto haelewi. Anajua muziki ni jamani, ni muziki. Lakini jambo la mwisho, kusifu ni kufungua kinywa. Mhubiri 3:7. Kusifu ni kufungua jamani. Usiimbe kama bubu wakati umepewa sauti. Ndio maana kuna wakati wanasema tuzime vyombo tuwasikize ni jamani. Sinatokaga waimbaji. Maana yake wanataka wasikie nini jamani? Yale matamshi. Yanarukaje yale matamshi. Usifu kufungua kinywa. Na ndani ya sifa narudia kusema kuna uzima na kuna uponyaji. Mungu asifiwe sana. Ndio maana kabla ya kusifu unaweza kushangaa ulikuwa mgonjwa na ukafunguliwa. Jamani, amina. Naomba tusimame.
Shalom shalom, mwana wa Mungu, ni Jumapili nyingine tena, na leo tulikuwa tuna ibada nzuri mahali hapa FPCT Galilaya Temple, na bila kusahau hii ilikuwa ni wiki ya sifa na mziki, na leo tulikuwa tunahitimisha wiki ya sifa na mziki. Tulikuwa tuna ibada njema mahali hapa, tumehudumiwa vizuri na Pastor Julius Fumbo, tumepata mahubiri mazuri kutoka kwa waimbaji pia, kwaya RGC, Adonai na kadhalika. Na nipende kukuambia unayenitizama wakati huu, kusifu na kumwabudu Mungu kunafaa sana katika maisha yetu, na tunafunguliwa vitu vingi kupitia kusifu na kuabudu. Ulikuwa nami Aki Donensiani, nikukaribishe tena Jumapili nyingine hapa hapa FPCT Galilaya Temple. Bye bye.